Habari sana, habari sana, habari yako ndugu mdau. Leo hii niko hapa na habari moja muhimu, ununuaji wa nyumba Marekani na unalipaje nyumba Marekani. Kwa sababu tumekuwa tunazungumza sana unaendaje Marekani au unaendaje nchi za Ulaya. Kuna njia hii hapa, njia hii hapa, njia hii hapa. Lakini ni vizuri sasa tuzungumzie ukishafika kule unawezaje kufanikiwa. Hilo ni swala la msingi kwa sababu issue sio kuja hapa. Unaweza ukaja hapa ukaona maisha mabovu, yani mpaka ukajuta kwa nini ulikuja hapa. Kwa ni vizuri uje hapa usije ukafanya makosa ukaja kujuta. Tunataka uje hapa au uende nchi za Ulaya na uweze kufanikiwa. Na moja kati ya kufanikiwa watu wengi tunasema ni kumiliki nyumba. Umilikaji wa nyumba huku ni tofauti na umilikaji wa nyumba kwa mfano kama Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zinginezo ambapo unajenga nyumba yako, maisha yanaendelea. Huku tunatumia asilimia kubwa ni mikopo, yani mortgage system. Lakini sasa wengi wetu hatujui jinsi gani yanavyoweza kufaidika na hela tunayoipata sisi. Sasa nimeona ni vizuri nitoe mfano ambao unaweza kukusaidia ili unapofika hapa, ukisija kufika katika hatua ya kununua nyumba, au kama una mpango wa kununua nyumba, au kama umeshanunua nyumba, usije kama mimi kuja kuchelewa kujua hizi taarifa. Kizuri kule na ndugu yako, mshauri, mpe hizi mbinu aweze na yeye kufanikiwa. Sasa nitafanya screen sharing na kuweza kuelezea na kutumia calculator kukupigia mahesabu inakuwaje kwamba mtu unawezaje kuweza kufanikiwa. Ila kabla sijaendelea, naomba kitu kimoja kutoka kwako. Subscribe katika channel hii hapa ili watu wengi waweze kufahamu mambo yanaendaje. Sasa basi, kitu cha kwanza lazima tuanze, ngoja nifanye kushare screen ili unaongea huku unaiona screen yangu, hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Sasa kama unavyoona hapo, kama unavyoona katika screen hii, hii ni nyumba ambayo ndio nayoishi mimi, ni nyumba ambayo nimenunua mimi. Napenda kutoa disclaimer, lengo la kuonesha hivi sio kwamba nataka kujisifia. Lengo kubwa ni kutoa elimu. Kwa hiyo sije kaanza kutoa kwenye comment, ah bwana baba jamani jidai kwa sababu kanunua nyumba. Ni vitu vya kawaida sana kwa maisha ya Marekani. Kwa hiyo nataka kutoa kitu kama cha namna hii hapa. Lengo kubwa ni kuweza kuelimisha na wewe kwamba kuna makosa nimeyafanya katika ununuzi wa nyumba kama hii hapa, ili usije kuyafanya na mtu kama wewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hii ni nyumba ambayo nimeinunua. Sasa nyumba, usije kashangaa Marekani, nyumba hii hapa nimenunua dola 157,000. Ngoja nikuoneshe unavyozungumzia masuala zima ya gharama ya nyumba inakuwaje. Ngoja tufanye kitu kimoja. Twende katika thamani ya sasa hivi. Nyumba thamani yake ni around dola 186,000, 87. Hiyo ni estimate ya sasa hivi ya nyumba. Lakini hii nyumba wakati nanunua, unavyoona sasa hivi hii ni thamani ya nyumba inavyozidi kupanda bei kila mwaka kutokana na maisha yanavyozidi kwenda na vitu vya namna ile pale, kwamba hii mpaka kufikia sasa hivi, mpaka kufikia mwisho wa mwaka itakuwa kwenye 190,000. Kama unavyoona itazidi kwenda juu. Ndio maana wanasema kwamba nyumba ni asset, thamani yake inazidi kwenda juu. Sasa nyumba hii hapa ilikuwa listed kwa shilingi dola 170,000. Nilikuja kuinunua ilikuwa mwaka 2017, nilinunua mwezi Oktoba kwenda Novemba mwaka 2017 kwa dola 157,000. Na hivi vitu ni vitu ambavyo viko public. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana. Ni vitu ambavyo viko public. Sasa unaponunua nyumba kama namna hii hapa, unachukua kwa mkopo. Unatoka kuna kitu kinaitwa down payment, unalipa asilimia fulani kama asilimia 10, 20 ya nyumba unalipa. Lakini mimi sikulipa ile pale kwa sababu nilikuwa mwanajeshi wa Marekani. Kwa hiyo kuna hizo advantages unazokuja kuzipata. Kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu hapa ni kwamba ukishanunua ile nyumba, tuchukulie unalipa kwa muda wa miaka 30 au miaka 15, miaka 18, unategemeana. Mikopo mara kwa mara ni miaka 30 au miaka 15. Hiyo ni mara kwa mara, lakini hawakuzuii ukiwa na hela zaidi ukaamua kulipa kila mwezi hela zaidi ile mliokubaliana. Kwa mfano nyumba hii imenunua 157,000. Ukisema ulipe miaka 30, sasa nataka nikuonyeshe details za mkopo. Mimi mkopo wangu nalipa kwa mwezi laki moja, ni dola 1,018. Hiyo ndio thamani ya mkopo unaolipa kila mwezi. Nataka nilipe kwa miaka 30, lakini hiyo hela unaolipa inagawanyika katika makundi matatu. Kuna principal ni dola 264, interest ni kubwa zaidi. Kwa hela nyingi unaolipa inaenda kwenye interest, interest, interest. Dola 462, kwa mwezi. Escrow inaingiza masuala ya insurance na mambo mengineyo na baadhi ya taxes humu ndani ambayo ni dola 290 whatever na ngapi, inakuja kuwa hiyo hapo 1,018 kwa mwezi. Sasa tuchukulie sasa hiyo dola 1,000, tuchukulie sasa kwamba dola 1,018 kwa mwezi kwa miaka 10, kwa mwaka ni kiasi gani? Tuchukue mara 12, alafu tuzidishe kwa miaka 30. Kwa miaka 30 ni dola 366,480. Hizo ni hela nyingi sana. Kumbuka original mkopo niliokopa mimi ni huu hapa 157,000. Huo ndio mkopo niliokopa mimi. Interest ni 3.75. Nitalipa kwa muda miezi 360, yaani miaka 30. Nitamaliza kulipa mkopo wangu mwaka 2047 kama nikilipa minimum what I'm required to pay. Kama ukilipa minimum ya dola, kama nikilipa kila mwezi hii hapa nitakuja kumaliza, nikilipa 1,018 nitakuja kumaliza mwaka 2047. Lakini baada ya kulipa 157,000 nitakuja kulipa 366,480. Kwa ukitoa ile original mkopo wangu, benki itaenda kuchukua faida, benki itapata faida ya dola 209,480, karibia kwa hela za Kitanzania karibia milioni 500. Unaona benki zinavyoweza kufanikiwa? Benki zinafanikiwa kwa kutumia staili ya namna hii hapa, kwa kuhakikisha kwamba wenyewe wanaenda kupata faida asilimia kubwa zaidi yako. Hiyo ni asilimia zaidi ya asilimia 100, 100 sijui na 10, 100 na ngapi. Hiyo ndio mfumo wa capitalism. Kwa ufanye nini wewe usije ukapata kitu cha namna ile pale? Sasa kama umechukua mkopo wa miaka 30, still is very good. Sasa kuna rafiki yangu mmoja kabidi niende kuongea naye, ni mtaalamu wa masuala ya mahesabu. Akanitengenezea hii hapa ambayo ni Excel sheet, ambayo Excel sheet inakuwa ina mahesabu kwamba jinsi gani unaweza ukasave haraka, kwamba huu ndio mkopo wangu 157,000, interest yangu ni hii hapa 3.75. Hiyo haya ni mahesabu mengine, property tax, makorokoro gani. Kwa hiyo nimechukua tu mahesabu kwamba analipa kama 1,017 na senti 73, kwa hiyo ni 1,018, mahesabu ya haraka haraka. Sasa ili niweze kulipa, sasa nikisema nilipe miaka 30, miaka 30 unakuja kulipa 300,000 na unakuja kulipa 366,400 ile pale. Hii hapa unakuja kulipa, ambayo faida unakuja kupata hawa watu ni hii hapa 209,480 dola, ambayo ni faida kubwa sana benki wanaipata. Sasa ufanyaje? Athari gani unaipata ukiwa na mkopo wa miaka 30? Alichokifanya huyu mtu aliniambia kwamba wewe si miaka 30, fanya kitu kimoja. Si unataka ulipe 1,018, ni miaka 30, wewe sema kwamba mimi nataka nilipe miaka 25, punguze miaka 5 mfano. Kwa hiyo unalipa laki, ukipunguza miaka 5 unalipa 1,097. Kwa hiyo badala ya kulipa, tuchukulie badala ya kulipa 1,000, 1,000, ngoja niweke hivi, sorry. Okay, let me put it here. Baada ya kulipa 1,000, ilikuwa ni 1,018. Hiyo ndio nilikuwa nilipe. Sasa mimi nimeamua kulipa 1,097. Kwa nikichukua 1,097 kwa mwezi nika minus 1,018, maana yake ni kwamba nikiongeza dola 79 kila mwezi, yani kila mwezi badala ya kulipa dola 1,018 nikaongeza dola 79, dola 80 kila mwezi, nimepunguza miaka 5 katika mkopo wangu. Unaona mahesabu yanavyokwenda, jinsi capitalism ilivyo. Kwa usije ukalipa minimum payment, itakuja kukukosti. Kwa unachokifanya ni kwamba unaongeza tu dola 80, umepunguza miaka 5. Lakini what if niamua kupunguza miaka 10? What will happen? Nalipa 1,221 Tuchukue 1221, sorry, 1221. Nazungumzia ni hela hii hapa, monthly total hii hapa ndio naichukulia, minus 1018 ambao ndio kama ningelipa kwa ile pale kwa kila mwezi kwa muda wa miaka 30, ila nikiamua kulipa hii hapa nikiongeza dola 203 nimepunguza miaka 10, nimeipunguza. Umeona ninavyokwenda? Kwa hiyo kama nilikuwa nilipe ile pale kila mwezi naongeza dola 200, nafanya hicho kitu, nimepunguza miaka 10. Sasa utafanyaje hivi vitu? Nitakwambia. Tuseme kwamba kwa haraka niseme tu nifanye dola, nimeongeza dola 200. Sasa chukua dola 203 mara 12 ni dola 2436. Kwa kila mwaka ukaongeza dola 2436 kwenye mkopo wako, unapunguza miaka 10. Unaona kitu kinavyokwenda? Kwa hii 2436 unaipata wapi? Tax return. Kama mtu umenunua nyumba na una mtoto at least mmoja, utakuwa unapata tax return ya namna ile pale. Kwa kitu cha kwanza, tax return, ukiipata tax return, ukichukua tu 2400 ile pale unaiweka huko, inakusaidia. Mimi napata tax return karibia dola 4000 kwa mwaka kwa sababu nina watoto watatu. Lakini sasa nilikuwa sijui, kwa ile tax return unaipata unaenda kufanya mambo mengineyo, huendi kulipa kwenye mortgage. Ila chukua kama ningechukua dola 4000 kila mwaka naiongezea pale, ningepunguza mkopo wangu kwa asilimia kubwa mno. Kwa hiyo nilikuwa sijui, nimejua sasa hivi. Kwa huu mwaka 2021 kwenda mbele, naanza kutumia mahesabu. Kwa kitu cha kwanza ni hicho hapo. Tuseme kwamba niamua kwamba niseme kwamba kwa kitu cha kwanza naweza kufanya kwamba nikasema ngoja niongeze kila tax return yangu kila mwaka, nikipata ile hela naichukua naidumbukiza. Yaani ile nikipata ile tax return ile pale sijui Februari, March, whatever, naidumbukiza yote mle ndani. Itapunguza ile pale. Au kasema kwamba tax return napunguza, lakini kile nikipata bonus kazini au nikipata kama kampuni yako unafanya kazi, ofisi unafanya nayo kazi nakupa bonus, unaingiza mle ndani. Ukipata annual increase, ile annual increase kama unaongezewa ni dola 50 kila paycheck, ile dola 50 itume ingize tu kwenye mkopo wa benki, ila ni mkopo wako wa nyumba, inakusaidia kupunguza mkopo wako. Tuseme kwamba nimeamua bwana, mimi sitaki kufanya miaka 20, nataka nikomae miaka 15 tu nimalize mkopo wangu. Inakuwa ni dola 1432, 1432 kutoa ule mkopo. Mimi kwa mkopo wa nyumba yangu ni elfu moja na nini, 157,000. Kwa hiyo, oh, sorry, nimefanya mistake. Mahesabu gani nimefanya? 1432 kutoa ilikuwa ni elfu moja na kutoa 1018 original amount nitakuwa nilipe. Kwa nikaongeza mkopo wangu, uliona kwamba ilikuwa ni kwamba ilikuwa nalipa dola 1018. Nikasema kwamba kila mwezi niongeze dola 414. Nitasolve miaka 15 nimeiondoa kwenye mkopo wangu. Maana hii hapa maana yake ni kwamba nikizidisha mara 12, maana yake kwa mwaka nikilipa dola 5000 nikaongeza kwenye mkopo wangu wa nyumba, nikiwa nalipa dola 5000 extra, dola 5000 extra, nimeondoa miaka 15. Kwa hiyo nikiondoa miaka 15 faida yake ni nini? Ngoja sasa nikupe sasa mahesabu. 1432 mara 12 mara miaka 15, nakuwa nimelipa 257,000 na senti hizi hapa. Maana yake mkopo ulikuwa ni 157,000. Huo ndio ulikuwa mkopo. Kwa hiyo benki itachukua faida ya dola 100,000 badala original kuchukua dola laki, original benki ingechukua dola 209,000. Kwa nimesave dola 100,000. Yaani kama ningesema kwamba nilipe hela ile ile 1018 kwa muda wa miaka 30, maana ni miezi 360, nimelipa ile pale, nikatoa ile 157,000 original loan, benki ilikuwa inachukua 209,000. Ila nikilipa kwa miaka 15, benki nitakuwa nimesave dola 100,000 na nimesave swala zima la muda. Badala ya kuwa na stress ya miaka 30, miaka 15 nimemaliza. Kwa hicho ndicho nataka kukifanya. Kwa hiyo Hii hapa ni mahesabu ambayo yanaweza kukusaidia wewe kuweza kuangalia. Kwa ninachozungumza sio lazima ufanye kwamba exact kwamba nilipe dola 400 kila mwezi, dola 200 kila mwezi. Unaweza sema mwezi huu nimepata hela fulani, ngoja niongezee. Nimepata stimulus, dola 2000 imekuja, ngoja niitume kule. Wewe kila ukipata extra hela ambayo ulikuwa umeipangia mahesabu, usiende kuitumia ile hela yako, sijui ngoja niende bar nikaitumia ile hela. Tafuta njia ambayo utakayoitumia kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kusolve mnanile pale, badala ya kusubiria mpaka kulipa mwaka 2047 unakuwa na mateso, unakuwa na stress. Kwa hicho ndio nataka kukizungumza. Na hizi nyumba inategemea unanunua nyumba wapi. Kwa ukinunua nyumba mfano tu overall, mimi naishi Missouri, Belton mfano. Hizi ni nyumba ambazo mbalimbali zinakuwepo, lakini ni nyumba sio za kali sana za ajabu, lakini zinakuwa zinasaidika kwamba bei yake ni nafuu tofauti na nyumba California. Kwa mfano chukulia hii nyumba. Unaona hii nyumba ilivyo ni nzuri sana. Lakini nyumba hii hapa ukisema uende California, ngoja tuchukue mfano kama nyumba hii hapa. Ndio naonyesha tu mfano wa hii nyumba. Thamani ya hii nyumba ni dola 561,000. Nyumba yenyewe ndio hiyo hapo. Unaona tofauti? Hii nyumba ni nyumba ambayo wanakaa nani, my in-laws. Ni nyumba ambayo thamani yake ni hii hapa. Hii nyumba ni nyumba ya jirani yake, inauzwa na yenyewe 500,000, 600,000 sasa hivi. Hizi nyumba zote zilizoko huu mtaa ni nyumba ambazo ni ndogo tu, ni nyumba za dola 500,000, 600,000. Huu mtaa mzima, hizi nyumba zote zilizoko maeneo ya hapa ni nyumba sio kubwa sana, lakini fananisha na nyumba hii hapa ambayo inauzwa 260,000. Unaona nyumba ilivyokuwa nzuri kubwa, square feet, ile ukubwa wa nyumba ni 200 nani wapo. Kwa inategemeana unapoenda kununua nyumba unaangalia vitu gani. Unaona? Angalia nyumba ya dola 600,000 iko Simi Valley. Ni nyumba ndogo, sio nyumba ya ajabu sana. Ni nyumba ndogo tu. Ngoja nikuonyeshe katika mfumo wa picha zaidi, sio katika mfumo wa ramani. Nikuonyeshe katika mfumo wa picha ili tuweze kuelewana vizuri. Nikuonyeshe tu mfano kama hii nyumba. Hizi nyumba nazifahamu vizuri sababu ni mtambo nimekaa mimi. Unaona? Sio nyumba kubwa sana, ni nyumba ndogo. Kwa hiyo inategemeana unakaa wapi. Ni nyumba ndogo lakini zinauzwa 600,000, karibia 600,000. Unaona? Kwa hiyo unakuja kuangalia hizi nyumba, uwe unaangalia hivyo vitu vyote vya msingi ambavyo vinakuwa vinachangia katika mazingira ya haraka haraka. Kwa hiyo haya ndio mahesabu tunavyozungumzia loan details zinaendaje, mkopo unalipaje, unalipa kila mwezi. Lakini usisubirie kwamba nisubirie kila mwezi mpaka mwezi ufike ndio nifanye hivyo vitu, kwa sababu unapofanya hivyo vitu vya namna ile pale vitakuja kukupa athari kubwa sana. Kwa hiyo usisubirie mpaka mwisho wa mwezi, kwa muda wa miaka 30 unalipa hivyo. Ukilipa kwa miaka 30, kumbuka zaidi ya 100% ile ile inaenda kwenye interest, inaenda kwa benki. Lakini ukaongeza dola 100, dola 200, dola 300 kila mwezi, utasave kwa asilimia kubwa. Na ukisave kwa asilimia kubwa, ukilipa mkopo wako ukamaliza mapema miaka 15, miaka 20, itakufanya wewe uwe katika mazingira ambayo una furaha. Sasa hivi unafanya kazi, mimi nafanya kazi, nina nyumba, ni mkopo miaka 30, ninakuwa na stress kwamba what if nikifukuzwa kazi leo? Nitaishi vipi kwa muda hii mazingira kale, taruzi nyumba. Ila assume nimeamua kukomaa, hela yangu ya tax return, hela yangu ninayopata sijui stimulus, sijui ninapopata annual increase ya salary, yote nakuwa naipeleka kwenye mortgage, yote nakuwa naipeleka kwenye mortgage. Miaka 5 10 nimemaliza kulipa mkopo wangu wote. Baada ya hapo nitakuwa nafanya kazi sio ili nilipe nyumba, ni kusave zaidi, kwenda vacation, kula, kufanya kazi bila stress ya kumwogopa kampuni au kuogopa bosi. Kwa ninavyosema kwamba nina mpango wa kuretire in the next 5 to 10 years, hicho ndio kitu ninachotaka kukizungumzia. Kwamba kwanza, kitu cha kwanza lazima nilipe nyumba yangu kwa muda mfupi sana. Nikilipa nyumba yangu kwa muda mfupi sana, itanisaidia mimi kuweza kwenda kuretire.
Na naamini hicho kitu unaweza kukifanya nayo mwenyewe. Kama una swali naomba uliulize, nitakujibu kupitia kwenye komenti zangu hapa. Ni mimi hapa EBM Ernest Boniface Makulilo nikitoa somo la ununuaji na ulipaji wa nyumba hapa nchini Marekani. Asante sana.